Na watu wanasema Jesus is the answer. So what is the problem? The problem is your sin. Hallelujah. Problem ni dhambi zako. Matatizo ni ugonjwa wako. Sasa hayo matatizo, jibu ni Yesu. Ukimpatia hilo swali la uponyaji, Yesu analiweza. Ukimpatia Yesu swali la matatizo ya kifedha, ukimwambia analiweza. Amen. Ukimpatia tatizo la kukosa kazi, Yesu analiweza. Anasema yeye ni jibu la mambo yako. Na ndio maana katika Isaiah chapter 1 8, 18 anasema njoni tusemezane. Let us come and let us reason together. Wewe ni dhambi na kusumbua, mimi nitaiondoa, itakuwa nyeupe. Amen. Familia zisizosameheana, watu wasiosameheana, Yesu ameleta msamaha. Jesus brought forgiveness. So he start with you. Mwambie Yesu, start with me Lord. Sio asamehe wengine aache wewe. Mwambie Mungu akusamehe wewe kwanza. Tusikae kwenye mazoea ya injili yetu iliokoka mwaka 90, oh, hiyo yote unapoteza muda. Okoka leo. Amen. Nataka nikuambie, okoka saa hizi linapohubiriwa neno. You must be born again now. Don't tell us about historical salvation. Salvation can be history in your life, but you are not born again. So you must today and not tomorrow. You must be healed now and not tomorrow. Don't tell us about the healing of last year. Talk about healing now. Amen. Talk about deliverance now. Yani zungumzia baraka za sasa hivi. Acha kuzungumza kile yaliyopita tu, hivyo ni viporo, hata vilisha chacha na kuoza. Zungumza kitu cha sasa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuambia unapaswa uokoke leo. Watu wanakaa wanasumbuka sumbuka kumshangaa shangaa Mungu, na Mungu anawashangaa, kwa maana yeye yupo tayari na msamaha wake na upendo wake na wokovu wake na amani yake na furaha yake, kila kitu kizuri Mungu amekuandalia, Mungu ameviweka, lakini wewe mwenyewe ndio unajibaraguza baraguza, unapoteza poteza muda, unajifanya fanya. Tulia kwa Bwana. Yuko na baraka zako, yuko na uzima wako, yuko na amani yako, yuko na pesa zako, yuko na kila kitu na kitakufuata. They will follow you. Amen. Hey, the Bible says, seek ye first the kingdom of God and the rest they will be following. Amen. Yani utafute ufalme wa Mungu, alafu hayo mambo mengine yatakuwa yanafuata. Jobu ndio hiyo. Tena unaambia ongeza mshahara, unaongezwa. Najua watoto wa Mungu waliookoka wanalinga ndani ya Bwana. Because the Bible says if you boast, boast because you are in the Lord. Amen. Sio unajibosi na tuhela twako tungapi. Mungu ndio mwenyewe. So boast in the Lord. Yani ukiwa na Yesu, you have the right to boast yourself because you have your God. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, hakuzaliwa kama kitoto vitoto vingine, alizaliwa kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Amekuja kuleta nini? Na ndio maana mimi nawaambia wazazi, usikadharau katoto. Eti wewe najua ni katoto, kana kusikiliza. Amen. Unakasina sina, kanajua hiyo umemsina. Usifikirie akajui. Ukikagonga gonga kanajua umegonga gonga. Ukisema vibaya kanajua tu. Sasa we ngojea, hayo unapanda mwenyewe. Kakija kuwa kakubu shika, kana kwambia what? Kanaanza na wewe kukujibu. Kwa hiyo mfundishe mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Katika kanisa sisi ni watoto, lazima tukubali kuwa katika neema ya Kristo na tufuate hiyo neema sawa sawa na mapenzi yao. Samahani kwa wasiosikia Kiswahili vizuri. But what I'm saying is that you have to be under Jesus. You have to follow him in your daily life. So let me repeat. Jesus came to save you financially, spiritually, socially, mentally. Name them. Hallelujah. He came to save you in total life. He did not come to save you in a part of it. Jesus, when he comes in your life, he saves you 100% in all areas of your life. So many Christians are suffering because they don't know that benefit as a Christian. As a Christian, you have benefits To God. Faida ya kuwa Mkristo ni kwamba Mungu ambaye amekuja anakusaidia katika mambo yote. Faida ya kuwa na Yesu ni kwamba kijamii anakupa mahusiano mema na wenzako. Amen. Ukikuta huna mahusiano mema na wenzako, hujaokoka. Sisemi wale wanaokuchokoza kwa sababu ya wana mashetani yao. Nasema watu wema. Amen. I'm talking about good people. Amen. So you must have a good network with other people. Why? Because you cannot solve your problems alone. You cannot be rich without other people. Where are you going to sell what you have? So you have to network. Kwa hiyo Mungu anapokuokoa, anakuokoa kirelationship pia, ya kwamba ukubalike katika jamii, ya kwamba uwe faida katika jamii, ya kwamba watu wengine pia wahusike kukusaidia katika maisha yako. Amen. Mnanielewa? Hata bosi kazini akupenda kuelewe. Yesu amekuja kukuokoa kikamilifu. Amekuja kuokoa hata kazi yako. Yaani ukifanya kazi, usifanye kama unampendeza mtu, unafanya kwa sababu ni haki yako. Amen. Unajua kuna watu wanafanya kazi kwa sababu ni fulani anaogopa. Ndio, fanya kazi kama ni haki yako. Fanya kazi as you are right. That is your call. If you don't like it, stop it. Change it. Because you don't like it. But you have to work it as yours. Own it. Lakini kuna watu kila kitu, mahusiano wewe ni matatizo, kazini wewe ni matatizo, lakini kanisani, hey Yesu, hey Yesu, nimeokoka, lakini uko kote matatizo matupu. Lazima uhakikishe katika area zote za maisha uko sawa sawa. Amen. Sema niko sawa sawa. Niko sawa sawa. Penda kufanya kitu unachokipenda. Amen. Mungu anaokoa hata mwili wako. Sio mara kichwa unaumwa, mara kesho tumbo, mara hiyo sasa hapo hakuna wokovu. Mwambie Mungu nataka kuwa mzima kamili. Amen. Sio unasema najua mimi mimi ndivyo nilivyo tu, yani mara mimi tumbo ndio tatizo langu. Okay, una possess hiyo. Lazima useme sitaki. Unajua shida wa Kristo wengi ni wanafiki. They don't say the truth. Badala useme sipendi, unasema Mungu anajua. Mungu anajua unaumwa. Kitu usichokipenda lazima ukikatae. Amen. Useme sitaki ili Mungu aweze kukuponya katika maisha yako. Mungu anapenda kushughulikia mwili wako tu, kwanza mwili wako. Akiona makunyanzi kunyanzi, Mungu angependa akuone uso wako umependeza. Kwa hiyo Mungu anakuthamini, anataka mwili huu, hii ngozi tu, anataka ipendeze iwe nzuri. Ndio maana kuna sabuni, ndio maana kuna maji. Ukishindwa ya baridi kuna ya moto, yakiwa moto zaidi unaweka vuguvugu kwa raha zako, ili kusudi huu mwili upone. Mwili anakujali hata nywele zako. Na Biblia inasema ikiwa hatuwezi kuzihesabu nywele za vichwa vyetu, tunaweza, lakini Mungu anaweza. Amen. Kwa nini Biblia imeandikwa Mungu anaweza hesabu nywele zako kama hajali nywele? Mungu anajali nywele. Lazima tuokoke pia katika mambo hayo. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima Mungu anasema amekuja kukuokoa kikamilifu. Anataka uwe mzima, anataka uwe na afya nzuri, anataka uvae vizuri. Zamani ndio hivyo tena, kasuti nikapata nikasema Mungu asante. So lazima mtu uwe sawa sawa. Iwe kimwili, iwe kiroho, yani kiroho ndio mtu wa Mungu, soma neno la Mungu, omba kwa Mungu, fast and pray. Amen. Yani unakuwa smart. Unakuwa smart mwili, unakuwa smart roho, unakuwa smart akili. Maana wanaotusumbua waongo ni wale ambao akili zao zimeoza, zimechanganywa na mapepo na mashetani. Lakini mtu ambaye ana akili sawa sawa, anaongea vizuri na wenzake, hawezi kuleta masengenyo kanisani. Yeah, he's a good man. He cannot backbite people. You keep backbiting people, gossiping other people, and you claim I'm a Christian, I'm Christian. Which kind of Christianity like that? You keep destroying other fellow Christians. You are devil and the son of the devil. Because you must be clear here. You know, unajua vichaa ni wengi makanisani. Tuna vichaa wengi. Yaani ukiona mtu anaongea wenzake kila saa, huyo ni kichaa, achana naye. Kwani kichaa ni nini? Kichaa sayansi nakwambia kila mtu ana kichaa.
Ila wengine vimezidi. Kwa hiyo ukiona mtu ni mwongo sana, kichaa chake ni mwongo, ana pepo la uongo, kiroho tunaita pepo, lakini ni akili yake mbovu. Kwa hiyo utakuta anawagonganisha pale nyumbani, alafu understanding yake ni msumbufu sana hata kuelewa. Hata mkisema jamani, karibuni ugali, yeye ataanzisha kitu kingine. Mbona mimi hamjaita? Kwani tuliposema karibu wewe tulikuacha? Unaona? Yaani mtu analeta ugomvi bila sababu. Mama amewaambia jamani njooni mule ugali. Alafu wewe unasema mama mbona mimi hamjanisema? Kwa hiyo kuna watu wana topic za vurugu kila saa. Na wana pretend hawakusikia na hili wamesikia. Akili zao zimeharibika. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Haifai ila kutupwa. So some people their mind is like is ile chumvi iliyoharibika Kiingereza tunaita nini? Maybe is unsalt. Something unsalt. It is already roast. It is already is bad. It cannot do anything. So tunasumbua na tunasumbuliwa hasa hapa Marekani. Ngoja niwaambie tukimaliza maana muda umeisha. Nataka niwaambie hivi. Usikae unapoteza muda Marekani na kijitu kimoja ambacho akili zake zilishaharibika toka Afrika. Kinakaa kinakusumbua we. Hapa kuna watu milioni mia ngapi? Milioni 300. Kama Seattle imekushinda wote ni wapumbavu, nenda Delaware. Katafuta rafiki wapya. Maana sasa haiwezekani watu wote wakawa wabaya. Kuna watu wamekuja Amerika, anasumbuka tu, anasumbuka. Ukimuuliza ametawaliwa na mtu mmoja. Ndio anayekusumbua we, anakusumbua, anakusumbua. Bwana we, Yesu ndio anayefaa maishani mwako. Amen. Yesu ndio anayefaa. Ukiwa naye, he is able to help you in all areas of your life. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuvitumie vipawa vyetu mwaka huu sawa sawa. Uwe na akili timamu. Ukiona akili zako kila mara zinasumbuka, manake kuna kitu kimekosekana. Shida ni kwamba tumeshindwa kuwatumia wachungaji wetu. Usidanganye na kujidanganya to say that you know that pastor make me to leave Jesus, to deny Jesus. No, he's not a pastor, he's you. Utawajibika mwenyewe. Bwana asifiwe. Katika kitabu hiki cha Proverbs, my brother alisoma hapa, lakini mstari wa 18 unasema with me are richness and honor, enduring wealth and prosperity. Mungu anakuambia atakutajirisha. Utajiri na heshima ziko kwake. Utajiri na heshima ziko kwa Bwana. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukutajirisha wewe. God is here to make sure that you are prosperity. You are prosperous. You get it. Because that is the reason Jesus came to give us a full life, not half life. Amen. Jesus did not come to give us half life. Unajua Wakristo wanamuogopa Mungu. Wana maombi ni kama maombi ya kudakia dakia. Mungu niponye, lakini huko Mungu niponye ni kama Mungu yuko mbali. Mungu anasema nitaishi kati yao na kati yao nitatembea. Amen. Na Yesu alipokuja kaona Mungu amesema bado yuko mbali. Yesu akasema nitakuwa ndani yako na wewe ndani yangu. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa kama kitu kimoja. So maana yake ni kwamba ukiumwa ni kumwambia, it's just a report. Baba, ninaomba unisaidie nipone. Bwana asifiwe. Utajiri tusipende tu kusema ni pesa. To make sure kwamba tunaanza na Mungu. Utajiri wetu uanze na Bwana. Utajiri wako uanze na Kristo. Utajiri wako start with God.